Wananchi ambao watashiriki kupiga kura ni wasihi kurejea kwao mara tu baada ya kupiga kura ili kuendeleza shughuli zao za kawaida, huku wakifuatilia matokeo ya uchaguzi kupitia runinga au vyombo vingine vya habari. Tusidanganyike na mtu yeyote kuendelea kutuambia tusubiri, tukutane, tukae pale tusubiri mpaka matokeo yatoke. Tatu, wananchi wote ni wasihi kujiepusha kushiriki kwenye makundi yeyote yenye viashiria vya uvunjifu wa amani na kuleta furugu au kuendelea kusimama kwenye makundi karibu na vituo vya kupiga kura. Ndugu zangu waandishi wa habari, nitumie fursa hii pia kuwaagiza wakuu wangu wa wilaya katika mkoa wetu wa Morogoro kuhakikisha wilaya zao kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika maeneo yao vinasimamia ipasavyo zoezi hili kwa kuhakikisha amani na kuwepo maeneo yote ndani ya wilaya zao. Hakikisheni zoezi hili linafanyika bila vurugu aina yeyote ile. Mwisho, naomba kuhakikishia wana Morogoro wote kwamba mkoa umejipanga vizuri kusimamia swala zima la ulinzi na usalama. Hakutakuwepo na mtu yeyote atakayeleta furugu na akaendelea kubaki salama eneo lolote lile ndani ya mkoa wa Morogoro. Mkoa umejiandaa vema kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uhuru, haki na amani. Hakuna mpiga kura ambaye atapata bugudha ya aina yeyote ile wakati anapokwenda kushiriki kwenye zoezi la kupiga kura. Zoezi hili litahusika kwa wananchi wenye sifa ya kupiga kura ambao wanajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Hao ndio watakaopata nafasi ya kuchagua viongozi kwa nafasi ya rais, waheshimiwa wabunge na madiwani. Mkoa wetu wa Morogoro una majimbo 11 ambayo yatawezesha kukamilisha zoezi hili na kuwapata wabunge 11. Aidha, mkoa wetu wa Morogoro una kata 214 zitakazowezesha kupatikana kwa madiwani wetu. Idadi ya vituo vya kupigia kura katika mkoa wa Morogoro ni 4774 na wapiga kura waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ni wapiga kura 1,623,629. Ndugu zangu waandishi wa habari, maandalizi mbalimbali ya kufanikisha zoezi hilo yamekwisha fanyika. Fomu mbalimbali ambazo zitatumika na zitakazowezesha zoezi kufanyika kwa ufanisi zimekwisha peleka katika jimbo, kila jimbo, na hatua zinaendelea na kufikisha katika ngazi ya tarafa na kata. Tunaegemea uchaguzi huu wa tarehe 28 mwezi wa 10 utafanyika kama ilivyopangwa kuanzia saa 1 asubuhi. Nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Morogoro. Kwanza, wananchi wote wenye sifa za kupiga kura na waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura hatumii haki yake ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaotaka kwa kushirikiana kwa kupiga kura. Pili,